Jamil, Jamil, Jamil jidan jidan kathira. Karibu sana kwenye uchambuzi wa ana kwa ana. Hii ni VAR, tukitaka kuchakata na kupepeta hoja nzito kweli kweli. Mimi naitwa Saidi Tutu, ukiniita mfalme katika anga za kimataifa utakuwa umetisha kweli kweli. Bwana MURO, uko sawa sawa?
Niko sawa sawa, lakini umenishtua sana na ulivyokuwa una stunt.
Mm. Mm.
Una stunt na hizo Jamili sijui zimefanya nini.
Mm.
Nikajua Sharukani.
Kwani Kiarabu wewe hujui Mwalimu MURO?
Ah, shekhe wangu yaani wewe umedance kwenye maneno. Unajua kuna mtu anazungumza, afu kuna mtu ana dance.
Mm.
Yaani kama football.
Unacheza hivi namna gani?
Football unajua kuna kupiga control, afu kuna kufanya juggling.
Eh. Mm.
Dana juu ya mpira mara umepanda panda pale.
Eh. Sasa kwa sababu tupo kwenye football, unanifananisha na mchezaji gani? Kwa namna nilivyo dance hapo.
Ulivyo dance kwenye maneno?
Eh.
Ah, hapo kuna mtu wa kuitwa Ronaldo de Assis Moreira. Ndio jina lake aka Ronaldinho Gaucho.
Mm. Ali afanya yapi?
Sasa mzee wangu ukishamzungumza wewe si ndio the magic wonders ya football yule mzee.
Mm.
Yaani huyo Brazil wanamuita la sonrisa del football.
Ndio.
Yaani ukitafsiri wanasema the smile of football.
Mm.
Tabasamu la soka.
Mm.
Huyo ni bingwa wa kombe la dunia na Brazil 2002 Sheikh.
Ndio.
Ni bingwa wa Champions League na Barcelona 2006.
Ndio.
Ni Ballon d'Or winner 2005.
Ndio.
Kwangu mimi ndio mchezaji wangu bora wa muda wote tangu nimeanza kufuatilia football.
Okay. Mm.
Kwa baada yake yeye anafuata Zinedine Zidane. Kwa Ronaldo na Messi watakuja mbele ya listi, lakini Gaucho man, sasa wewe umedance kama Gaucho alivyokuwa anafanya balaa akiwa na ule mpira.
Mm. Baadaye huko. Mm. Mm. Bwana MURO, mimi nimefungua kwenye page ya Nsingizini Hotspurs. Nimejaribu nimepitia pitia kule bwana.
Umepitia?
Hamasa imekuwa kubwa kweli kweli kutoka kwa mashabiki, wanachama, lakini viongozi kuelekea kwenye mechi yao kubwa kabisa dhidi ya Simba Sports Club.
Usiniambie.
Mpaka kuna wakati nasema hawa kweli kweli, hawa Nsingizini hawa kweli, kwa namna walivyoamka hivi tutapita kama taifa. Nikasema nikuite hii hamasa namna wanavyochagiza chagiza, unaliona pengo letu la kupita hapa, unauona mwanya wa kupita hapa sisi kama Simba Sports Club, kwa sababu tunavaa uhusi, kwa sababu kama taifa.
Ah, umenitisha kidogo.
Mm.
Nyinyi kama hapo sawa.
Taifa. Mm.
Ulivyosema kama Simba Sports Club, nikajua shekhe ushatoa bendera yako.
Mm. Hapana, unajua mimi timu yangu bwana, niseme tu wazi, mimi timu yangu ni
Jang'ombe Boys au Taifa Jang'ombe?
Taifa Jang'ombe.
Nasikia mna dabi yenu hiyo ya Jang'ombe Boys versus Taifa.
Jang'ombe Boys kule inakuwa sio poa, inakuwa ya moto kweli kweli.
Hiyo kiboko eh?
Mm. Lakini mimi timu yangu ni Mlandege bwana.
Usiniambie.
Mlandege Football Club.
Akina Abdallah Saidi Lansa.
Pale alipotokea Chipukizi wakina Casemiro, mimi ile ndio timu yangu.
Usiniambie. Timu lakini ile.
Kwa
Bingwa mara mbili wa Mapinduzi.
sababu mmiliki wa ile timu ni mtu wangu wa karibu kweli kweli.
Ah, we mtu mzito kabisa sha. We mtu wa kufuatana naye.
Mm.
Ah, we mtu wa kufuatana naye.
Turudi sasa Nsingizini Hotspurs.
Yes, of course hiyo ni hamasa ipo dunia nzima.
Ndio.
Club mara nyingi ambayo haina profile kubwa kwenye mashindano yoyote, ikishagundua inakwenda kucheza na klabu yenye profile ya kutosha, huwa lazima kuna kitu kinaitwa extrinsic motivation, motisha na hamasa kutokea nje.
Ndio. Ndio. Mm. Mm.
Yaani hiyo inafanya kazi kubwa sana kwenye spirit ya kitimu.
Mm.
Ukiona timu haijiandai kwenye engo ya psychology, timu haijiandai kwenye engo ya kuboost morali ya players wao, whether ni mashabiki wenyewe wanafanya au ndani ya timu au vitengo vyao vya habari, ujue mwanangu, wewe hujajiandaa kwenda kushindana na Giant.
Ndio. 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 Mm. Ndio. Mm.
Unakumbuka kati Simba ndo inapambana kutengeneza ufalme wake, ilikuwa mzee ikiwekwa mechi dhidi ya National Ahly, brother, hiyo hamasa unaielewa.
Ndio. Ndio. Wasikia wao ni da.
Ah, utamkuta Manara pale akishasogea ile meza ya waandishi wa habari, unaweza ukafikiria Simba ni Barcelona.
Ndio. Ambao kwa Mkapa hatoki mtu.
Ukimkuta Ahmed Ally sasa kashaanza kupiga piga njugu zake, au sasa
Mm. Ndio. Unasikia ubaya ubwela part 2.
mbona ile Bayern ya kina Robben imeshushwa.
Mm.
Lakini ni kawaida kwa sababu unajiandaa kwenda kabiliana na timu ambayo inafahamu culture ya kuvuka kwenye stage ngumu barani Afrika.
Ndio. Ndio.
Ni huyo Simba ambaye amewahi kupitia kwenye hamasa nzito ya Nkana Red Devils na akapoteza pale Zambia 2-1, akaja akapindua kwa Mkapa 3-1, tena akitanguliwa bao la Walter Bwalya, cross ya Harrison Chisala, msimu wa 18-19, kocha wa Simba akiwa Aussems.
Ndio. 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 Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Kama unakumbuka vizuri, ni Simba huyo huyo aliwahi kutanguliwa, sawa, pale Zimbabwe dhidi ya FC Platinum ya kina Perfect Chikwende, si ndio?
Mm. Ndio. Mm. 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 Ndio.
Lakini huku walikuja wakampa chuma 4-1.
Mm.
Lakini unakumbuka kwenye ile ya Nkana, sawa, kauli mbiu yao ilikuwa do or die.
Mm. Ndio. Mm.
Hiyo ni kauli mbiu kwamba tunatakiwa,
Maanake do maanake ufanye au tufe, lakini hapa uwanjani.
you understand. Ya Platinum wakawa wanaita wida, yani war in da, you understand, vita nzito, sio?
Mm. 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 Hiyo vita bwana. Mhm. Ndio.
Kwa hiyo zilikuja nyingine, kuna moja walikuwa wanaita operation nini sio ile ilikuwa wanapaswa kuvuka sijui dhidi ya Red Arrows.
Mm. Ndio.
Ile mechi inapigwa kwa Mkapa, Morrison alipiga kamba mbili afu akaassist moja kwa Kagere.
Mm. Mm.
Ile mechi mvua ilinyesha, kwa hiyo Morrison alikuwa kama kambale, alikuwa anatembea sana kwenye matope.
Mm. Wanatembea hivi juu juu hivi.
Picha iliyo trendi sana ni Mkude alikuwa ameenda kufanya tackling, inaonekana tu kiatu pale kimenyanyuka, lakini yeye hakuonekana, maji yamemfunika, au sio?
Mm. Ndio.
Sasa hizo utasema ni hamasa za football.
Ndio. Hakika.
Football mzee, sio pale kwenye wachezaji 11 dhidi ya 11.
Mm.
Football ni zaidi ya maisha brother.
Hakika.
Football ni zaidi ya anachokitoa kocha kwenye uwanja wa mazoezi.
Mm.
Football ni zaidi ya uwekezaji wa wachezaji bora ndani ya kiwanja.
Ndio. Ndio.
Football ni zaidi ya kile ambacho mnasema tumevaa jezi yetu bora.
Mm.
Football inakwenda kwenye kitu kinachoitwa nafsi zinasema nini.
Ndio.
Sasa nafsi zinaandaliwaga kuanzia nje mpaka ndani ya kiwanja.
Ndio.
Ndio maana kuna mechi ukizitazama duniani huko, timu inaweza kuwa ya kawaida tu, lakini ile spirit ilivyoandaliwa muda mrefu, watu wanakuja kufia uwanjani na wanafanya mabalaa, au sio?
Mm. Ndio. Ndio. Mm. Ndio.
Kwa hiyo hii inayotokea kwa Nsingizini Hotspurs, ukiangalia peji zao wanavyojinasibu, wanavyoipromote timu, wanavyoonyesha ile atmosphere ya mashabiki, ile tunasemaga T-Force.
Mm. Mm.
T-Force, TYPHOS inatafsirika kama ile swaga ama namna mashabiki wanavyoweza kuanikiza.
Ndio. Mm. Ndio.
Ukiona Wydad wale Winners 5, mashabiki wao wanaitwa Winners 5 pale uwanja wa Mohamed wa tano, unaweza ukasema kesho hakuna siku.
Ndio. Ndio.
Ukiingia kwenye ule uwanja unasema jehanamu ndo hii sasa, sio?
Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Lakini unaweza ukamaliza mechi yako ukaondoka.
Ndio.
Sasa wale Nsingizini Hotspurs, kinachowabusti wale kuwa na hamasa kubwa ni kwa sababu sio timu kubwa pale Eswatini
Ndio. Ndio. Hakika.
ama Swaziland zamani ilivyokuwa inaitwa, kwa sasa Eswatini.
Ndio.
Timu kubwa pale ni mbili, wako Mbabane Highlanders, wako Mbabane Swallows.
Mm. Ndio. Ndio.
Mtoto wa jiji kabisa, kwa sababu mji mkuu wa Eswatini ni Mbabane, kwa King Mswati pale, au vipi?
Mm. Ndio. Mm.
Kwa utaona hamasa inakuwa kubwa kwa sababu hichi tu alichokifanya kumtoa Simba bora ya Zimbabwe kwao ni statement, sababu hata ubingwa wao wa ligi waliopata ndo wa kwanza kwenye maisha yao.
Mm. Ndio. Ndio.
Wanapata ubingwa wa ligi wakiwa na kina Dlamini, akina Shonga, Amini Shongwe ile striker wao, Amini miongoni mwa viungo washambuliaji, kundi la kina Dlamini wote wanne wale, sio?
Mm. Mm. Ndio. Ndio. Ndio.
Utaona statement bora walioiweka sio tu kuchukua ubingwa mbele ya kina Mbabane Highlanders na Swallows.
Ndio.
Statement ya pili ilikuwa kuvuka hatua ya awali raundi ya kwanza, preliminary stage first round, dhidi ya Simba Bora.
Ndio. Ndio.
Tena kama unakumbuka vizuri, wakifanikiwa kupata ushindi nyumbani bao 1-0.
Mm. Mm. Ndio.
Walipoteza Zimbabwe, lakini kwa mikwaju ya penalty walivuka. Kwa hiyo kwao ilikuwa statement ya juu sana.
Mm.
Sasa wanapangwa na miongoni mwa giant wa Afrika.
Ndio. Mm.
Sasa sikiliza nikwambie vizuri, hamasa dhidi ya Simba haiji kama bahati mbaya, ni process ambayo Simba yenyewe wameijenga hiyo hamasa, sababu Simba ndani ya misimu 7 iliyopita, misimu 6 wamecheza makundi na kuendelea.
Mm. Ndio. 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 Mm.
Sawa, hiyo misimu 6, minne makundi ya Champions League na robo finali.
Ni heshima kubwa kwelikweli. Ndio.
Robo finali dhidi ya Tupi Englebert Mazembe, dhidi ya National Ahli, dhidi ya Wydad Athletic Club Casablanca na dhidi ya Kaizer Chiefs, hizo za Champions League.
Mm. Ndio. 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 Mm.
Lakini kulikuwa kuna robo finali moja dhidi ya Orlando Pirates Ile ya kocha alikuwa Mandla Msikazi, msaidizi alikuwa Fadlu Rahman Davids, huyu aliyekuja Simba ndo waliitoa Simba robo finali msimu wa 21-22.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Orlando walienda baadaye nusu finali wakamtoa Al Tripoli ya Libya msimu wa 21-22 huo.
Ndio. Ndio.
Baadaye wakacheza finali na Renaissance Sportive Berkane ya Ibenge wakapasuka.
Mm. Ndio. Ndio.
Na kama unakumbuka ndio msimu ambao fainali Afrika haikuwa inafanyika kwenye viwanja viwili home and away, ilipigwa neutral venue.
Mm. Ndio.
Mechi ya Orlando na Berkane ilifanyika uwanja unaitwa Godswill Akpabio International Stadium katika jiji la Uyo, Nigeria.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukaona trendi ya Simba yenyewe ndio imetengeneza timu yoyote inayocheza na Simba Afrika inatengeneza plani, sio tu wale Nsingizini, hata wangekuwa Petro Atletico ya Angola, hata wangekuwa Tupi Sengle Mazembe.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Ndio. Ndio.
Unaona Ahali kina Wydad wanavyojiandaa kwenye mechi ya Simba huwa sio ndogo kwa sababu wameona ni giant mwingine anayekuja kwenye engo tofauti tofauti.
Mm. Maandalizi yanakuwa makubwa kweli kweli. Ndio.
You understand?
Mm.
Na kwa nini wamepiga hamasa sana kwao?
Mm.
Kwa sababu wanajua historia ya Simba kwenye uwanja wa Mkapa huwa ni mfupa mgumu kwa giant, kwa timu ndogo, kwa timu ya kawaida, kwa timu kubwa.
Mm. Ndio.
Ahali kashawahi kufungwa pale, AS Vita kashafungwa pale, Wydad kashafungwa pale.
Ndio. Ndio. Ndio.
Timu kubwa zilizowahi kupona mojawapo ni Jwaneng Galaxy.
Mm.
I mean, ukimtoa Jwaneng ambaye aliisha kumfunga Simba hapa, tunamzungumza Raja Casablanca.
Mm. Ndio. Mm.
Msimu ule Raja wako kundi moja na Simba, Vipers ya Uganda na Horoya ya Guinea.
Mm. Ndio.
Lakini nje ya hapo timu zote zimekuwa zikipitia wakati mgumu, ama Waitaliano wanasema Via Dolorosa, Via Dolorosa, yani njia ya mateso kwenye uwanja wa Mkapa.
Mm. Via Dolorosa. Mm. Ndio.
Kwa hiyo ni bora wafanye shughuli zao kwanza katika uwanja wao wa nyumbani, wapige hamasa, wafanye vizuri ili waimalize mechi kwao, huku hata wakija watengeneze mazingira, hata kama watapoteza isiwe ni margin ya magoli ambayo kwenye aggregate itakuwa inawatoa.
Mm. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni hamasa ya kawaida, lakini kuelekea sasa kwenye uwanja ile sasa ina boost, sababu tutakuja kuelezea siku moja kwenye football, kuna afya nne lazima ziende vizuri.
Mm. Mm. Ndio. Ndio. Ndio.
Afya ya kwanza ya kimwili, mchezaji awe na fitness.
Ndio. Ndio.
Afya ya pili ya kiakili, saikolojia yake iwe vizuri.
Ndio. Ndio.
Ya tatu ni ile ya kifedha, lazima financial mambo yawe sawa.
Mm. Mm. Wanasema ukwasi.
Lakini ya nne na ya mwisho ni spiritual health, inazungumzwa kwenye football, yani afya ya kiroho.
Mm. Mm.
Sasa ile inasukwa, ni spirit zinatengenezwa zile, kwamba hii mechi tunaweza tukaivuka, haiji kwa bahati mbaya.
Mm. Mm. Manake haiji kwa bahati mbaya hata kidogo.
Kwa hiyo ndio utaona kuelekea mechi hii wanaamini wanaweza kufanya kitu kupitia players wengi ambao wamekuwa nao bora kwenye kikosi, mpaka wanamganda yule Maboto ambaye yuko ndani ya kikosi pale.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo utaona hiyo ndio kesi kubwa ambayo inawaboost kuona hii mechi iko mikononi mwao.
Mm.
Kwa hiyo haipaswi kuwa tu ni pressure kwa players, wanaanza kuibeba wenyewe kupunguza hiyo pressure kwa players, kwa sababu wanajua desturi ya Simba kwenye mashindano ya CAF kwa misimu 7 iliyopita si timu nyepesi kwa kiwango hicho.
Ndio. Manake sio timu ya kubeza hata kidogo.
Sasa nini ambacho Simba wanakifanya?
Ndio.
Tayari Simba, Young Africans na kadhalika ni timu zimeshatengeneza mazingira ya kujua wewe unachezaje, home unachezaje.
Ndio. Ndio.
Inaweza kuwa ni hamasa, lakini bado mpango wako mzuri ndani ya kiwanja ndio kitu kitakachokutengenezea namna gani ya kuvuka kwenye hatua ya makundi.
Ndio.
Ni mechi ngumu, sio nyepesi kiasi hicho.
Ndio.
Mechi huwa inakuwa ngumu hasa ikiwa wewe ni giant alafu unacheza na timu inayotaka kutengeneza jina. Kwa hiyo inataka ikutumie wewe kama mgongo wa kuelekea kwenye mafanikio ya jina lao
Mm. Mm. Wanasema wanataka kutumia kama ngazi ya kupanda juu.
kabisa.
Mm.
Hamasa hiyo ishawahi kuonekana Msumbiji, timu ambayo iliwahi kuizuia Simba isiende makundi, Uniao Desportivo do Songo, UD Songo yule ambaye Miquissone alikuwa mchezaji wao.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo imewahi kutokea hizo kesi, lakini bado kitu cha muhimu ni piga kelele unavyoweza, hamasisha unavyoweza, quality ndani ya kiwanja ndio inayobakia hakimu pekee, Sheikh.
Ndio. Mm. Tamua pia. Bwana MURO, sisi kama JM News TV kutokea hapa hatuna la ziada, lakini kabla hujaondoka, naomba sasa uambie wanangu wa JM News hapo kupitia kioo chetu cha kamera inayotoa picha ngavu kweli kweli.
Naam.
Waambie chochote.
Yes, of course, wanangu msiache kusubscribe, kuview, like, comment, ikiwezekana pia ushare, sababu ndio kwanza kama ni safari ya kwenda Mwanza huko Dar es Salaam, ndio kwanza huko Mbezi pale kwa Magufuli, au sio? Kwa hiyo Back to back, bado kuna show nyingi zinakuja back to back, sports shows za kutosha, wamba wa kweli. Karibu sana JM News TV, bienvenidos.